Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari hizo. Karibu. Leo bwana ni siku njema kidogo kwa baadhi ya mashabiki wa Harmonize ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanapenda kapo yake yeye na Sarah TZ. Kuna kitu ambacho kimefanyika na kwa namna moja ama nyingine kwa upande wao inaweza ikawa ni shangwe sana, kwa sababu huenda wakamuona yule mwanamama akirejea akitia maguu Konde Gang headquarter kwa mara nyingine tena. Kuna usemi ambao mara nyingi umeenea na mashahidi wengi ambao wameingia Konde Gang kwamba gari Audi alokuwa anaitembelea Sarah kijani ile mpaka saizi bado ipo Konde Gang HQ na ameipaki mwamba, wala haitumii kwa namna yoyote ile, iko pale inamsubiri bidada Sarah muda na wasaa wowote atakaporejea basi ataichukua ama ataitumia. Sasa breaking news ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram mwanadada huyo raia wa nje ya bara la Afrika, mwanadada Sarah amedhihirisha ujio wake nchini Tanzania na ameandika kabisa kwamba yuko tayari kurejea nyumbani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sarah ameshare picha ambayo inamuonyesha amefungasha bags, lakini pia amekaa kwenye kiti ambacho ni kiti cha abiria akisubiri muda wa kuondoka, na ameandika ready to go back home, na nyumbani anapomaanisha kwamba niko tayari kurejea nyumbani, akaweka alama ya bendera ya Kitanzania. Hii inadhihirisha moja kwa moja kwamba anaandaa safari ama yupo safarini kurejea Bongo. Hatukuishia hapo, kama Hatua TV tukaamua kukupitisha katika Insta story yake ambaye hii ndiyo imejieleza kabisa. Ameweka video ambayo inamuonyesha akiwa maeneo ya uwanja wa ndege, yani airport, ambapo pameandikwa Turkish Airline Business Class, gold kabisa, ambayo hii inamaanisha kabisa alikuwa Uturuki na sehemu ambako yeye amekatia tiketi ni daraja la biashara, ile daraja la watu maalum kabisa, wafanya biashara, ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa na huduma tofauti na hii klasi zingine. So kashare video hiyo ambayo yuko tayari katika eneo husika la uwanja wa ndege, eneo ambayo ni business class, tayari kwa kuondoka. Anaelekea wapi? Akatueleza kwenye video iliyofuata, akaonyesha baadhi ya bags ambazo ameshafungasha yeye kama yeye, lakini pia handbag zake pamoja na pouch ambazo tayari ameshaziandaa kwa ajili ya safari yake. Mbele sasa akatuonyesha passport ya kwake ambayo inaonyesha kabisa Republic of Italia, lakini pia akatuonyesha na tickets mbili ambazo zinaonyesha destination ambako ataingia ama ataenda, na inaonyesha dhahiri kabisa anatoka Istanbul Uturuki, ambako huku ameondoka, ataondoka saa 3 na dakika 54 huko Istanbul Uturuki, na atatua Zanzibar ambako anatarajia kufika saa 12 na dakika 5 siku ya leo. So tarehe 27 Disemba ndo Sarah atatua nchini Tanzania. Kwa leo ni inshallah kabisa kwamba Sarah anatua Tanzania, ila atafikia Zanzibar, maana tiketi yake inaonyesha kuwa atatua Zanzibar. So hii ni habari njema kwa, kama nilivyotanguliza kusema, kwa wale baadhi ya wafuasi ambao walikuwa wanapenda kapo ya Sarah pamoja na Harmonize. Ni dhahiri kabisa kwamba wanaenda kumuona huyo mwanadada Sarah ambaye hivi karibuni pia amekuwa ameshare picha mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika baadhi ya maneno ambayo yanaashiria mtu mwenye furaha, huku Christmas yake ikiwa ni njema sana kwa upande wake kama ambavyo yeye status zake zimejieleza. So Lakini pia anakuja ikiwa ni muda mchache sana kipindi ambacho taarifa zimeenea kwamba Harmonize na yule mtoto ambaye alikuwa ni chanzo cha wao kuvunjika kwa mahusiano yao tayari ameshaondolewa ule umiliki ama ameondolewa utambulisho wa kuwa yeye ndiye baba wa mtoto huo. Na mbaya zaidi ni kwamba huyo kwenye ukurasa wa Instagram wa huyo mtoto ambaye ni Zuu, ambaye tulikuwa tunamjua kama Zuu Konde, saizi tunamtambua kama Zuleha, kwamba tayari ameondolewa utambulisho wa yeye kama baba. Lakini mbali na kuondolewa utambulisho huo, pia amemunfollow Harmonize. Ina maana katika ukurasa wa Instagram wa huyo mtoto hatutomuona tena Harmonize kama ni miongoni mwa watu ambao tayari watakuwa wanakuwa followed, yani anawafollow mtoto huyo. So hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba mpaka sasa Harmonize hatambuliki kama baba halisi, kama baba halali wa mtoto wake, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeleta changamoto kubwa sana katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini pia huyu ndiye ambaye alichangia kuharibu mahusiano ya Harmonize pamoja na mpenzi wake. So hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba huenda Sarah anarejea nyumbani sasa kwa sababu tayari yule ambaye alikuwa ni chanzo cha ugomvi wao ameshaondoka. Lakini swali la msingi pia la kujiuliza ni kwamba saizi Harmonize tayari yupo na mwanadada Brianna, itakuwaje kuhusu Brianna? Na unaambiwa Harmonize mwenyewe amekiri kwa kinywa chake kwamba miongoni mwa wanawake ambao walikuwa na wivu kupita kawaida basi alikuwa ni mwanadada Sarah. Je, itakuwaje tena kama anarejea Bongo na huenda akaonana na Harmonize? Picha itakuwaje? Hebu ngoja tusikilizie mapema kabisa leo atakapotua katika viwanja vya Zanzibar. Lakini kitu kingine ambacho kinazungumziwa kwenye baadhi ya comments kwamba huenda Sarah anakuja mahususi kabisa kwa ajili ya listening party ya album ya Harmonize ambayo itafanyika tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka huu. So huenda anapanga kuupokea mwaka 2022 akiwa Tanzania. Ni furaha iliyoje, lakini pia ni habari njema kwa namna moja ama nyingine kwa wafuasi wote wa Sarah ambao wako Tanzania, wanaenda kubahatika ama wanaenda kuonana naye tena mara baada ya kipindi kirefu zaidi ambacho hawakumuona. Lakini kumbukwe tu kwamba kuna kipindi pia kulikuwa na tetesi ambazo zinamuonyesha mwanadada Sarah akiwa anaangukia katika penzi la Fred Vunjabei. Huyu ni mfanyabiashara maarufu kabisa nchini Tanzania. So huenda pia akawa anakuja kwa ajili ya kumuona Fred au anakuja kwa ajili ya show ya Harmonize. Yote 9 10 tutajua Sarah atakapotua Bongo, maana hajaweka wazi kabisa kwenye maandishi yake kwamba atakuja Bongo kufanya nini, ila amesema anakuja nchini Tanzania kama nyumbani. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha kugusa kengele itakayokujia ili kwenda sambamba na kila video tukaweka hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.